Maandamano na kusema kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo la kimataifa, ni haki ya binadamu. Ukiwa na maoni yako unaweza ukaandika, unaweza ukaongeza kwenye bango, ukatembea na maneno yako unayotaka watu waone maoni yako. Na nchi zingine nyingi huwa yanasindikizwa na polisi. Ni maandamano ya amani tu ambayo lengo lake ni kuwawezesha wale wanaoyataka na walioandaa kutoa maoni yao. Hilo ni jambo la kimataifa, linatokea kila mahali, la kawaida. Kwa hiyo narudia, maandamano ni utaratibu wa kawaida katika jamii na utaratibu wa kimataifa, ni haki za binadamu wote.
Maandamano ni utaratibu wa kila mtu katika jamii na hata kwa kimataifa. Maandamano sio hatia, maandamano sio shida, maandamano hata imekubaliwa kwa katiba. Huyu mzee ambaye umemsikia hapo amezungumza maneno ya hekima. Unajua, mimi nawaambia hii dunia yenye tumefika sasa hivi, kuna watu unaweza ukawaona ambako ukasema mzee hizi milele, lakini kuna wazee wengine ambao unaweza ukawaona ukawaambia nyinyi hata mkifa muondoke, maana mnasumbua dunia. Kama sasa hivi taifa la Tanzania liko katika muyumbayumbo, yani linatikisika. Halafu unapata wazee wengine kama hao wazee nimetangulia kukuwekea hapo, wameenda wamelipwa vipeni vidogo tu, wameamua kusema eti wale watu wenye watatoka kwenda kuandamana tutawalaani. Mimi nashangaa huyu yeye mwenye amezungumza amesema maandamano ni sawa, ni haki ya mtu, maana anataka haki yake, pango lake, wacha aandike, aandamane. Yeye si mzee? Ninauliza tu swali, yeye sio mzee? Ndio maana ninawaambia hivi wa Tanzania, hapa mahali imefikia, lazima muwe na hekima, lazima muwe watu wenye mnajua kufikiria vizuri, or else kesho ifike tuangaliane hivi, tukodoleane macho, alafu kesho kutwa mseme ho imeshaisha, ho imeharibika. Na baadaye mumuone Mama Samia akiwa anasimama kifua kikiwa kiko mbele, anakonga kifua akiwaambia, si niliwaambia, si niliwaambia, hawa viumbe hawajui kile kitu ambacho wanakitaka. Ili hali yeye mwenyewe ndiye ametumia mbinu zozote zile kukanyaga maandamano mpaka yaharibu. Wewe unafikiria alipokataa kesho hakuna sherehe yenye ilikuwa ifanyike, akasema ile pesa ambayo ilikuwa itumike katika kuandaa hafla ya hiyo sherehe yenye ilikuwa ifanyike kesho iende kutengeneza mahali kuliharibika. Unafikiri alikuwa anamaanisha nini? Ile pesa yenye ilikuwa ifanye hiyo sherehe ya kesho ndio hii inaendelea kufanya hii matayarisho yote ya kuzuia maandamano ya kesho, ya kumake sure kuwa kila Mtanzania amelala kwa nyumba siku ya kesho. Ulale kabisa. Hata angewezekana angepata hata ile sumu, anaweza akawarushia nyinyi nyote siku ya kesho, mkawa vibofu tu ama mkawa mjielewi tu, mko tu kama misukule kwa manyumba yenu. Angefanya hivyo. Mimi nawaambia ukweli, maana ukiangalia hii effort yenye amefanya, mara ni kuita waziri mkuu akaoka na express akazungumza akarani maandamano ya kesho, mara sijui yeye mwenyewe akazungumza, mara sijui ametafuta wazee amewalipa wakaongee waseme, wawatishie tu. By the way, ni vitisho baridi tu ambazo mnapewa kama wananchi wa Tanzania, ili siku ya kesho itakapowadia hivi msionekane popote pale. Yaani Tanzania ionekane kama nchi yenye imekufa, kama nchi yenye hakuna uhai, maana hakuna watu. Watu wamejificha ndani ya mashimo.
Hivyo ndivyo Mama Samia anataka. Mimi nawaambia hivi tu kama mchezo, lakini mtakuja kuniambia the moment you fail tomorrow, watu kama mimi, we are far away from you people, but we are giving you a support. Vile tunaweza tutawasukuma tu, lakini wenye mko kwa ground ni nyinyi. Na huwa ninawaambia siku mingi, kama kuna mtu ambaye anasikia uchungu wa kuumwa na kiatu kenye kinamfinya, ni mwenye amevalia hicho kiatu. Mwingine anaweza akakuongelesha tu, oh, mbona unatembea unachechemea hivyo tu, ni kama unaumwa kweli. Ai, anakuonea huruma. Lakini yule mwenye anasikia uchungu ni mwenye amekivalia hicho kiatu. Msidanganywe. Mimi nimeshuhudia Watanzania wengi wakiwa wamechoka na serikali ya Mama Samia, na wamechoka kweli, na wameamua siku ya kesho wanaenda kukomboa taifa lao. Na ndio maana ninawapatia tahadhari, ninawaambia kuna mambo mengi ambayo yamezungumzwa hapa na pale. Mara sijui serikali inataka kukodisha vijana wengine wakuje kujificha ndani ya waandamanaji wafanye mauaji, mara sijui wasee wanataka kurani, mara sijui nini. Hiyo ni vitisho, vitisho, na ni vitisho baridi ya kuwazuia msitoke kwa nyumba. Mimi nawaambia, maanake tumeshakuwa na hiyo maandamano hapa bila kikomo, na tukajua those tactics, zile mbinu zote ambazo wanatumia. Mkikosa kutoka, hey, ile kicheko mtachekelewa, ile kifua mtaona mama akijipiga, na sasa ndio mtaumia. Huo ndio ukweli nawaambia. The moment hamtatoka kesho mkomboe nchi yenu, be prepared kuumia. Mjiandae na mjitayarishe kuumia, mtoshwe kodi, mfanyiwe sijui nini. So nyinyi mtakuwa tu chochote kile mama anataka kufanya ni anaongea tu na kinafanywa, maana anajua already hamumpendi. Sasa hata akiwaumiza vile atakavyowaumiza, hana haja na nyinyi at all. Na huo ndio ukweli, hana haja na nyinyi, maana anajua hamumpendi. Unafikiria mtu mwenye mpaka yeye mwenyewe juzi akizungumza alisema aje, najua hamunipendi lakini nivumilie nimalize. Unavumilia kufa wewe, unavumilia kufa. Unasikia kabisa unafinywa, unafinywa, unasikia uchungu, lakini uvumilie tu. Hehe. Hii nayo inachekeza, lakini ni ya huzuni. Ni huzuni na ni aibu kwa mama, especially mama. Hata angekuwa ni mwanaume kama Museveni venye amekalia Uganda hivi, tunaweza tukasema ni mwanaume anajiamini, lakini mama mwenye hana hutu, mwenye anaua vile anataka, anafanya mambo tu vile anataka, vile ameamua tu kutoka ndani yake, huyu ni muuaji, ni mkatili, na hakuna siku mtapata haki kama hamutaipata siku ya kesho. Kama hamutasukuma, hamutasinikisa serikali ya Mama Samia mpaka mpate haki yenu, hakuna siku mtaipata. Nawaambia ukweli. Kiini cha hii video, don't fear, msiogope, jiamini na mjue hakuna mtu mwenye ataenda kuua mtu. Nanyi msiharibu mali ya watu, but at the end mpate haki yenu.